Mafuta tunayotengeneza ndani ya nchi yetu ni asilimia 40 tu ya mafuta tunayoyahitaji sisi kama nchi kutumia. Kwa hiyo asilimia 60 ya mafuta tunanunua kutoka nje. Nitoe wito wangu kwa wakulima wetu wa mbegu za mafuta hasa za alizeti. Viwanda vyetu vipo lakini havina malighafi. Hii ni fursa kwao kuendelea kuwekeza kwenye kilimo hiki cha mbegu za alizeti ili viwanda vyetu viweze kupata malighafi na vizalishe sasa bidhaa ya mwisho kwa ajili yetu. Kupitia hiyo, sisi wakulima wa Tanzania, masoko yako tayari. Daktari Samia Suluhu Hassan ameshaita viwanda vingi viko ndani ya taifa letu. Na kikubwa ambacho serikali yetu imefanya ni kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji na ufanyaji biashara ndani ya taifa letu, na sisi tunapita sasa kuona baada ya kuwa tumewawezesha. Kama mnakumbuka Watanzania, kupitia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge la bajeti, tuliendelea kuwaondolea kodi mafuta yanayotoka nje ambayo hayajachakatwa ili yachakatwe ndani ya taifa letu na yaingie sokoni, ili kuwarahisishia pia walaji ambao ni Watanzania kuhusu bei ya mafuta haya ya kupikia. Tumeona kiwanda hiki cha WILMAR Mafuta wanazalisha mafuta haya kutoka kwenye mafuta ghafi wanayoingiza nchini, lakini mwishoni tumekuja kuona sabuni ambazo zinazalishwa kutokana na mabaki baada ya kuwa tumeshachakata yale mafuta ghafi. Kumekuwa na mijadala mingi ndani ya bunge, lakini hata nje kule kwa Tanzania wakisema mafuta yanayoingizwa hapa nchini huwa sio ghafi. Sisi, mimi kama waziri mwenye dhamana ya viwanda natakiwa kuwadhihirishia Watanzania ni mafuta ya aina gani ambayo tunayapata kutoka nje ya nchi. Naomba niwadhihirishie kwa kiwanda hiki cha WILMAR nilichotembelea leo. Wanaleta mafuta ambayo hayajachakatwa, mafuta ghafi, alafu tunayachakata. Tunapoyachakata tumetengeneza ajira za Watanzania zaidi ya 1000 kwenye kiwanda hiki cha mafuta kimoja tu, na baadaye tunakuja kutengeneza ajira kwenye kiwanda hiki cha sabuni ambazo tunaona wanatengeneza sabuni za aina mbalimbali.
Katika yale ambayo tulikuwa tumeongea baada ya kumpitisha katika prosesi zetu upande wa uzalishaji wa mafuta na uzalishaji wa sabuni, kuna baadhi ya maeneo tunaona kwamba tunaweza tukashirikiana na serikali na pia kwa wadau wote katika sekta ya kilimo katika kukuza na kuendeleza biashara hii upande wa mafuta na sabuni, na hasa kwa upande wa wakulima wadogo wadogo.